So ladies and gentlemen, TMK is in the house. Leo tuwapigie makofi kwa miaka ambayo wameweza kukaa kwenye game. Hivi TMK rasmi mwaka ule ulianza, kaka Rashidi, ili swali linakuhusu sana.
Yeah.
Mwaka wa kwanza kabisa TMK mnaizindua, yani mnasema sasa tunaitengeneza TMK, ilikuwa mwaka gani?
TMK ilianzishwa 2004. 2004, yes, ilianzia Mwanza.
2004.
Nakumbuka tulikuwa tuna tour moja hivi ya Juma Nature, lakini tulikuwa wasanii wengi wengi hivi akiwepo Swebe.
Swebe Santana Nunda.
Sasa tulitoka Kigoma, show ya mwisho tulimalizia Mwanza. Sasa baada ya kumaliza Mwanza show tukawa tupo, unajua mkiwa mko sehemu mmechukua marumu hivi. Litatokea tu room moja watu mtajazana humo mnapiga story.
Ambalo lilikuwa la nani hilo?
Yes, yes. Siwezi kusema lakini ndio nakwambia inakuwaga hivyo.
So lako wanaongezana washikaji.
Sasa si watu lazima waje kwa Rashidi. Si unajua? Basi tukawa pale. Sasa napiga piga story ndo Swebe sasa akaanza story. Na historia, yani niseme kundi la wanaume lilianzia kwa Swebe. Swebe ndo alianzisha ile neno wanaume.
Swebe Santana Nunda. Wanaume TMK, okay.
Yes, yes. Kwa hiyo tumekaa hivi nini, tunapiga piga story nini. Sasa ilikuwa kuna story moja hivi. Ilikuwa kama majambazi, Swebe anahadisia majambazi wakati wanakimbizwa na polisi, au sio bwana? Sasa ndo akanasema kila majambazi wakikimbia ukikata kona wanaume hawa. Kila wakikata kona wanaume nao hawa. Kila unaona sasa imekwenda baadaye, jamani, kwa nini tusianzishe kundi ambalo litabeba yaani crew zote zina msanii mmoja mmoja, yani wote tukakaa kwenye sehemu moja, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Yaani tukatengeneza kitu ambacho kitabeba watu wote. Umeona? Sasa tunajihitaji sasa. Ndio katika kufikiria fikiria ile, kwani tusijiite hiyo wanaume aliyosema Swebe? Ndio ikapita sasa, ndio mara ya kwanza inaanzia Mwanza 2004.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yaani hapo kaka Rashidi anamaanisha ungangali wa jeshi letu la polisi wakati wanawafukuza wa majambazi. Kwa hiyo walikuwa wanaume wa shoka. Yaani wazee, yani kila wakikata kona majambazi wanaume hao.
Wanaume hao, yeah.
Wanaume hao.
Kwa hiyo ndio waka create sasa hiyo idea ya wanaume.
Yes.
Yeah.
Farasi mweupe unamkumbuka wewe?
Farasi mweupe.
Yeah.
So inamaanisha bwana Swebe Santana alikuwa anasema wanaume hao, yani polisi, yani.
Yani kila ukikata kona majambazi wanaume hao. Yani kwamba walikuwa yani hawakimbii, yani sio kama ile ngadu kwa ngadu, jino kwa jino.
Ng'adu kwa ng'adu hiyo.
Yes, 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 yeah.
Jino kwa jino ya. Sasa okay, kwako msikilizaji na mtazamaji, Swebe Santana huyu huyu mtangazaji wa kipindi cha Joto la Asubuhi ndio anayezungumzwa hapa. Kwa hiyo bwana Swebe, popote ulipo, tukupigie makofi yako bwana ya heshima, Swebe Santana,
Na maua ya kutosha kabisa.
kwa kutuletea jina la TMK wanaume, wanaume.
Wanaume. Yeah.
Kwa hiyo najua hii story tuliwahi kuigusia, nafikiri ulipokuja wewe, tuligusia kidogo, leo utakuwa umeipata vizuri.
Yeah.
So heshima nyingi kwa Swebe Santana, and I hope siku yetu ile ya Bongo Flava Honor ya TMK wanaume mwezi huu, si ndio?
Sasa. Yeah.
Lazima Swebe awepo.
Lazima, lazima.
Mimi nitamkokota,
Lazima.
nitaambia mjomba leo twenzetu. Si unajua?
Bwana hata kama yu anaumwa tutamchukua kwa machela tutaenda naye.
Kwa sababu yani historia ya TMK haikamiliki bila Swebe.
Yeah.
Wakati ule kabla kuku hajatoboa tenga, lakini yani kitambi bado. Sasa hivi kuku washatoboa tenga bwana Swebe Santana Nunda.
Swebe Santana.
Alikuwa bado kijana kijana hivi.
Yeah. So miaka 21 ya TMK wanaume, kwa sababu mwaka 2004 sasa hivi hii ni 2025.
Yeah.
Miaka 21 TMK wanaume kamili, TMK wanaume. Bana, give it up kwa TMK wanaume bwana. Miaka 21. Sio mchezo yani, sio mchezo.
Umri wa mtu.
Kabisa. Tena siku hizi kuna wengine ambao yani wanakuwa wanafuata sunna, wanapiga nikah hata watu wakiwa wawili shehe.
Yeah, kabisa.
Kabisa. Kama wa kike saizi unaweza kusema mahali ndio ishaanza kuletwa.
Ishaletwa, ishachukuliwa na mtoto anaye.
Tayari na mtoto naye yupo tayari.
Sahihi kabisa.
Mjukuu.
Do unasemaje?
So tuko hapa, Temba atakuja kutujoin hapa vile vile. Kwa hiyo wewe hakikisha kuwa uko na Vitu vyote. Kama uko na TV hapo sawa, kama unatumia YouTube hapo, drop your comments hapo, tukirudi tutaanza kuzisoma. So we back again. Kaka Rashidi anaweza akatuambia majukumu na mengineyo, kama kuna mambo anaweza akatuambia bwana fulani nimempa jukumu fulani, sababu wewe ndo blaza mkubwa ujue.
Yeah.
Kaka Rashidi.
Yeah.
Au sio bwana? Wafuatiliaji vizuri, nasubiri tu tarehe 31. Naitwa Ayubu Mtauni. Wewe tukupigie makofi kabisa. Ayubu anasema anasubiria tu siku ya show, kwa hiyo anasema hivyo. Sawa. Back again hapa na tunajaribu kurudi hapa pia kwenye The Classic yetu na mtaalamu Kaka Rashidi bwana, yeye leo atakuwa steering sana leo. Wewe ndo kaka mkubwa. Bwana, jana kama umeona pale kwenye akaunti zetu pale tulishare kipande cha Nikki Mbishi.
Yeah. Yeah.
Ulipokuja kwenye The Classic ulimtaja Nikki Mbishi kwenye marapa wako watano bora kabisa.
Yeah.
Lakini kumbe yeye mwenyewe bwana anakuadmire kinoma.
So.
Na kama unajua, kama uliangalia ile interview, hatukuwa tumekuzungumzia, ila yeye mwenyewe akakukumbuka akasema bwana Kaka Rashid bwana apewe heshima sana. Umeona, na tukashare na ndugu zangu hapo kwamba bwana kweli bwana Kaka Rashidi anapewa heshima. Sijui unaitazamaje heshima ambayo amekupa Nikki Mbishi pia?
Na mimi namheshimu sana kwa sababu mimi na yeye ukiangalia yeye bado mdogo, mimi mkubwa, lakini kumbe yeye ameanza kufuatilia vitu wakati yani bado wakati akiwa mdogo.
Yeah. Yeah, kabisa.
Unajua siku zote ukitaka kujua mambo lazima uanze kufuatilia kwanza way back ilikuwaje, sawa bwana, au sio?
Yeah. Yeah.
Ili mambo hata ukienda mbele ujue kabisa kumbe mwanzo ulikuwa hivi. Umeona? Sasa kuna wengine wengi wameanzia hapa wanaenda mbele, lakini ukimuuliza ya nyuma hayajui, umeona?
Kabisa kabisa, sahihi. Kweli.
Kwa hiyo inakuwa baadaye unapata ugumu kwenye mambo yao mbeleni huko.
Okay.
Lakini ukiona mtu anafuatilia hivyo vitu vya nyuma kabisa, hadi anakutajia anaangalia, kwa sababu huyo ni kweli kafuatilia kusema kweli.
Yeah.
Na mimi pia nampongeza vile vile kwa kufuatilia kwake. Kwa maana unakuta anaimba vitu ambavyo sio niseme ni conscious, sio niseme yes,
Conscious, yeah, uko sahihi kabisa, very conscious, yeah. Sawa, shout out to Nikki Mbishi pia. Sasa kaka Rashidi bana pale ulituambia kuhusiana na namna ambavyo jina lilikuja ikaibuliwa, eh?
Yeah.
Unakumbuka members wa kwanza kabisa ambao mlikuwemo wakati hicho chumba na hilo neno linazaliwa pale? Wa kwanza kabisa alikuwa na nani pale?
Yes, nakumbuka alikuwepo Juma Nature, alikuwepo Luten Kalama, alikuwepo, nilikuwepo mimi, alikuwepo Swebe, alikuwepo Fela, Mkubwa Fella, alikuwepo Chege, yes, alikuwepo nafikiri watu kama hao.
Ehe. Karama, yes. Na wewe mwenyewe? Swebe Santana. Saidi. Chege mwenyewe, okay. Okay. Hao, eh?
Alafu baadaye nakumbuka baada ya kutoka na wazo kule, kwa sababu wengine hatukuwa pamoja, kama kina Temba wao wenyewe walikuwa na shughuli zao zingine, wanaendelea shughuli zao.
Yeah.
Lakini baada ya kurudi Dar es Salaam sasa, kumbuka kundi lilianzia Mwanza. Baada ya kurudi Dar sasa ndio ikabidi tuwajoin sasa na ndugu zetu tena.
Wengine.
Jamani, sisi tuna hichi na hichi na hichi na hichi, tumekuja na ujumbe huu hapa. Kwa hiyo jamani, habari ndio hiyo, taarifa inafanyaje, inaendelea. Haya, tujumuike tuanze, ndio akaanza mashambulizi. Sasa kuanzia hapo ndo mashambulizi yakaanza.
Okay. This time tayari Wachuja tayari mlikuwepo pale, si ndio?
Wachuja ilianza kabla ya wanaume.
Wachuja ilikuwepo pale.
Yeah.
Yes, ilikuwa.
Kwa hiyo mzee Doro naye alikuwa yuko anakula jaramba pale anachungulia.
Naye alikuwa na troti. Alipoambiwa tu dan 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 dan, mara mpejezi kaingia uwanjani.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, kama unatufuatilia pia live, Temba Tembele Dracula, au sio bana? Yupo pale mzee wangu. Mmoja kati ya marapa wenye majina ya kutisha sana.
I got my man JB. What's up, man?
Hey, what's up kaka? Mambo vipi?
I'm good.
Nimefurahi sana kukuona Dracula Mea.
Dume la mbwa.
Katika marapa ambao walichagua majina yenye kutisha, yenye kuogofya. Mpaka kama mtu akitokea Europe hivi, kimwambia na ujamaa aka Dracula lazima akae kidogo. Alafu GK na akajiita Bokasa. Sasa unaona bana marapa mbona noma, kuna Bokasa, kuna Dracula. Yeah. So tupo live pia na Temba tayari ametujoin hapa, na kama ambavyo tutaendelea hapa, tunadondosha moja baada ya nyingine. Sasa bana, mimi nacheza Classic Jam of the Hour namba 1, au sio bana?
Na yes, Classic Jam of the Hour number 1 ni hii hapa leo, na hizi najua itatuletea story nyingi sana kwa sababu tumeanza kupata the origin ya TMK. Let's have this one. Hii najua ilileta zogo sana hii. Inaitwa Kamua. So inaitwa Kamua, moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana na kusema kweli ilileta joto, wimbo ulileta joto katika vuguvugu la ushindani wa rap. Ndio ikatoka hii. Huu wimbo kaka Rashidi leo bwana, tunataka utuambie kiundani sana. Huu wimbo unahesabika ni TMK wanaume kwa sababu tayari najua jina hilo na nini, lakini origin yake ilitakiwa iwe ni GWM featuring Nature ama KR featuring wanaume, KR featuring GWM, ama ile origin yake, kwa sababu baadaye huu wimbo umebeba taswira ya TMK wanaume Kamua, lakini wenyewe ulikuwaje?
Sasa hiyo sio hiyo, huo sio wimbo wa TMK.
Ehe, ndio hicho
Hiyo wimbo wa TMK ni ile shibe shibe au ndio zetu.
Ewa, ewa.
Hizo ndio nyimbo za TMK.
Hapa ndo nilikuwa napataka.
Hiyo Kamua ni wimbo wa GWM, lakini wimbo wa KR ambao ulipo kwenye albamu yangu ambao kama unakumbuka. Kamua kwa Uwezo. Albamu ilikuwa inaitwa Kamua kwa Uwezo hivyo.
Kamua kwa Uwezo, okay.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Nimekuuliza hivi makusudi. Unakumbuka last time tulizungumza kuhusiana na Msela, eh? Watu wengi wakawa hawajui kama ile ilikuwa ni KR featuring Nature and Ngwea, si ndio, eh? And this song pia, and watu wengi pia hawakuwa wanajua kama ni
Yes. Yani ile ilikuwa inaitwaje ujue hiyo Msela? KR featuring Nature featuring, yani mtu yoyote katika wale watu watatu alikuwa na uwezo wa kuitumia ile ngoma.
Alikuwa anaweza kuwa okay.
Yes.
Ilikuwa kama collab.
Collab fulani.
Okay.
Yes.
Okay. So this one ilikuwa ni KR featuring GWM.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa.
GWM Nature, si ndio?
Yeah, featuring GWM and Nature.
Yeah.
So sasa leo nafikiri kwako msikilizaji utakuwa umepata ule uhalisia. Au sio bwana Kipara, ulikuwa unainyaka hiyo?
Sijawahi kujua hii.
Au kwa sogelea mic kidogo mzee wangu.
Hii sijawahi jua hii.
Uko
KR wazungu wanasema amekuwa laid back sana kiasi kwamba watu hawatambui kwamba hizo ngoma mbili ni za kwake.
Ni za kwake. Nimeuliza makusudi kwa sababu niliona kuna, unajua kuna Gen Z, unasema kuna Gen Z, Gen Z wanabishana bishana pale.
Sisi ndo ile nilikuwa nilisema mwanzo kwamba ukitaka kujua kitu siku zote fuatilia kwanza nyuma ilikuwaje.
Fuatilia kwanza. Yeah.
Yes.
So jana nilikuwa naona wanabishana, watu wanasema walikuwa wanabishana pale chini, nitajie single za KR. Sasa nikasema watu na maana hata single za KR zenyewe hawazijui kwa sababu this song ilikuwa imebebwa na ile TMK wanaume.
Alafu niliona mimi ile pale.
Uliona?
Alafu na jamaa kabisa yani ana bango la Mwananchi kabisa.
Alikuwa hajui.
Alafu anambishia mwananchi mwenzake.
Jamaa akamwambia bahati yako mwananchi mwenzangu ningekuwasha. Anyway, sawa, ndo tunazungumza hivi kwenye The Classic ili watu waweze kujua. So yenyewe ilikuwa ndio hivyo. Kwa kama ulikuwa ufahamu, this song ilianzia, ilitakiwa iwe ni KR featuring GWM and Nature, lakini ikabeba ile TMK wanaume ndio ikabeba ile ngoma yenyewe. Sawa. Tukirudi bwana, hii ngoma ilikuwa inabeba taswira ya vita.
Yeah, ndio.
Wimbo ulikuwa unabeba taswira ya vita. Vita imepamba moto.
Sawa sawa. Vita ilikuwa vita kweli, vita kubwa. Vita ni vita mura.
Sasa mimi nataka ile ya hali ilivyokuwa mpaka mkaamua muje muichore, kwa sababu katika huu wimbo ukisikiliza mashairi yale ni wewe pekee ndo ambao umewataja watu kwa majina haya, Upanga East, Upanga Coast.
Yeah.
Unajua, yani unakumbuka eh?
Yes.
Wengine wote walikuwa wanachapa tu, wanachapa wanadonyoa donyoa, wewe peke yake ndo kwa umetaja. How was it yani ilivyokuwa?
Ile ilikuwa ni hasira kwa sababu kama unakumbuka kuna walikuja na ngoma moja inasema Temeke rap style mwisho wakilisha.
Ndio mwisho kuwakilisha kwenye hii leo hiyo.
Sasa pale walivyosema vile tu. Sasa subiri au vipi bwana? Kumbe wao wanataka kweli. Sasa subirini muone.
Wewe mwanzo ulikuwa unaona kama utani hivi, sio?
Mimi nikajua wanafanya fanya utani kwa sababu hapo sisi hatukuwa maadui hivyo, kwa sababu kina AY, umeona bwana kama mtu kama AY Baf G ni watu ambao tulikuwa karibu sana.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Tulikuwa tunatembeleana kitambo, yani tunaenda nani Upanga kule, tunapiga story, tunaweza kukaa kule siku nzima.
Yeah, ndio.
Jioni tunageuka hivyo hivyo. Yani tulikuwa ni watu hivyo, kina Bafuji nao wanakuja mtaani, tunapiga story, jioni tunawasindikiza wanaondoka. Yani ushikaji fulani ulikuwepo sana zamani, umeona?
Yeah, sure, yeah.
Sasa baadaye tena tunaanza hawa tena kama mbona kama ilikuwa utani, afu sasa hivi mbona wanafanya kweli, wako serious yani.
Wako serious hivi.
Yeah.
Nikamwambia oya wazee, maniga, hawa jamaa wako tayari bwana, wako kamili,
Kama vipi vipi tu.
Wamewekea kibla.
wamejipanga.
Kimewaka.
Sasa tunakuja na wazo gani? Sasa wazo likaja kamua. Umeona eh?
Yeah.
Kamua, kamua vipi? Hawa watu wakamulie kweli kweli mpaka waseme hiki nini?
Waombe poa.
Ndio hii ikaja jawabu lao likawa hii hapa hii. Hii ndio ilikuwa sumu yao. Na walikuwa wakisikia hii wanakimbia mbali, wanakaa mbali. Alafu wimbo huu una historia fulani hivi. Kama unakumbuka wale si walikuwa na kaupanga. Sasa nakumbuka sio bwana, ndio dude nilishalichukua kwa Majani. Majani akaniambia, "Hii mzee, peleka sasa hivi dude, peleka sasa hivi redio.
Siku ya kuachiwa hiyo.
Yani usipopeleka utaniuzi."
Majani kama alikuwa anafanya.
Yani Majani kalisikiliza.
Alikuwa anachochea Majani.
Sasa kalisikiliza yeye mwenyewe kalikubali.
Okay.
Akasema lipeleke sasa hivi. Basi mwanangu paka kuna kituo kimoja hivi. Nikapeleka ile dude. Sasa kumbe mimi sikujua. Ile dude na watu nalipeleka kwenye kile kituo, wale watoto wanakaupanga. Alafu redio niliyopeleka yule presenter anakaupanga. Umeona? Akasemaje basi ngoja nichukue hii nikafanyaje? Nikainyonye niipige. Kumbe kaenda kaisikiliza. Mpaka kamaliza kusikiza mara tatu tatu. Akaja kaleta ile CD. Bwana mzee baba. Hii nyimbo bwana hii kairudieni tena hii.
No.
Nikamwambia unasema? Karudieni tena hii nyimbo bwana. Nikamwambia tukairudie kwa nini? Mesha mimi ndo nakwambia hivyo, ukitaka iwe nzuri rudieni bwana. Sasa mimi nikicheki kwa Majani, nyimbo imechukua karibuni miezi 8, miezi 9, si mwaka unakimbia, au sio bwana?
Bana, Okay.
Au mpaka inakuja kutoka. Alafu niende tena kwa Majani nimwambie turudie. Majani mwenyewe kashakubali ngoma. Sasa hii nyimbo ina maana itatoka baada ya miaka 10 nini? Umeona? Nikapiga mahesabu akiwa na poa, haina noma. Nilikuwa na Mkubwa Fella siku hiyo. Mkubwa Fella akasema, kasikitika, akasema sasa mimi tena hapo nishapagawa. Akaniambia bwana usipagawe wala nini. Hii nyimbo tutaenda kuituma vituo fulani hivi, tutaenda kutuma hii huku, tutatuma huku, tutatuma huku. Au sio bwana? Tukishatuma huku tutasikilizia majibu. Bwana, zilipelekwa redio hizi mbili tu.
Mbili.
Lakini ile seke seke ilivyoanza kupigwa, aibu. Sasa angalia sasa. Ikawa inatokea matamasha. Sasa matamasha yanatokea, yule presenter yeye ndo DJ kule, au sio bwana? Sasa anatuuliza sisi tukija wanaume ndo tumekuja kamili, anatuuliza sisi, oya, leo mnapiga madude gani leo? Alafu sisi sasa kwa sababu yeye anajua kabisa kama ile nyimbo ataibana isipigwe. Nyinyi leo mnapiga madude gani? Anatuuliza leo mnapiga madude gani? Basi tunamwambia awe tulio utasikia huko huko. Sasa bwana CD yenu iko wapi CD yenu? Ambia CD ipo, kuna mtu anayo huko. Sasa alikuwa anataka akaisikilize ile CD, tukimpa mapema akaisikilize. Sasa sisi tunasubiria muda ambao ile tunataka tuitwe, yani ndio tunaitwa sasa. Ndio na CD tunakabidhi pale mbam. Basi akisikia ile ngoma anatamani azimie.
Presenter mtoto wa Upanga sio naye amejoin.
Ilikuwa hivyo, lakini sasa yote kwa yote tunajua sisi watu wengine wanazunguka.
Kwa baada ya hapo ile radio ina maana wakafuata wenyewe. Ile radio maana yake wakafuata wenyewe.
Sasa sijui wenyewe walikuwa wanapiga piga vipi, ilikuwa sometimes kia anapigwa nani biti tu.
No.
Mtu anapiga biti tu kwenye kipindi. Basi bwana.
Waliendelea kukaza hata baada ya kuwa tayari nafanya vizuri kwingine. Maki si ilikuja ikawa hit.
Sasa mtu anaona aibu.
Wakaanza kupiga.
Mtu anaona aibu anapiga mwenyewe.
Okay. I say. Fantastic. Kamua lilikaja likawa dude ambalo mpaka leo ndio so unajua hata leo likipigwa hapa kwenye mashosho yetu tu hapa, hiyo baseline ikianza tu, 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 watu wana unajua inakuwa oya oya.
Dude la taifa.
Sasa nije kwa Babu Inspector.
Naam.
Babu bwana, kulikuwa kuna kesi hapa. Unajua leo bahati nzuri leo mko karibu 60% hapa yani.
Yes.
Kwa hiyo hii huwa kuwapata studio kama hivi kwenye interview ngumu sana, lakini Hapa 60%.
60% ya TMK iko.
Sasa babu, wanasema kuibuka kwa TMK ili wazo, ili wazo.
Yes. Yeah. Yeah.
Watu wakasema kwamba ndio likawa anguko la kwanza la Gangwe.
Yes.
Umeona kwamba maneno ya watu ndo tunaizungumza.
Maneno ya watu, mtazamo wa watu. Yeah. Yeah.
Na baada ya kuanza kuibuka pale, manake wewe baadaye si ulikuja ukajoin forces tena, ukaona yaliyopita si ndio, na ukawa kwenye familia.
Yeah. Yeah.
Lakini wanasema pale wakati ule mwanzoni pale, wanasema babu ulikuwa umevurugwa sana, ukaona watoto hawa.
Yeah.
Na kuna wimbo unasemekana babu ukawachapa kidogo, kusema umeungana karibu watu 8 kwa mtu.
Jamii mzee wa Zege. Yes.
Sasa tunakumbushia.
Okay, kwenye uhalisia ni kwamba kwanza niwapongeze viongozi wa Bongo Flava Honors kwa kulifikiria hilo kutuunganisha.
Yes. Yeah, definitely.
Chini ya jua unajua anaongelewa mengi, lakini sisi unajua hatujakuwa tofauti. Kwa mfano kaka Rashidi tumefanya vitu vingi sana kabla ya TMK. Kuna kipindi wakati sisi tulikuwa tunaitwa Foundation ya GWM. Sawa? Tumelelewa chini ya GWM wakati tunakuwa kwenye music industry, sawa?
Yeah.
Kuna kipindi ikiwa D-Chief ana miss kwenye GWM, mimi nilikuwa naenda kuperform na kaka Rashidi.
Yeah.
Bana, yeah, okay.
Wa kipindi hicho AY ndo alikuwa coordinator wa show Dodoma.
Alikuwa mwanafunzi alafu anasoma
Alikuwa anasoma chuo lakini alikuwa anaandaa concert kule. Kwa hiyo nakumbuka kuna show moja tulisafiri na kaka Rashidi. Tukarudi na viazi vingi vya kuchemsha.
viazi vingi, maharage, tukanunua maharage njiani.
Pale Gairo pale.
Ndio mara ya kwanza tunaanza kutegemea nyumbani.
Yaani familia nazo zinaona da, kumbe hawa walikuwa na rap rap, kumbe inalipa, ameleta viazi na maharage. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuwepo kwenye TMK Wanaume Family. Lakini inapotokea vita ya mtu mwingine yoyote kuisema Temeke, basi mimi napambana naye kwa 100%.
Una join, yeah, ulikuwa una join.
Na vita inakuwa vikali. Kina GK wanajua hiyo. Wakati wanaipiga TMK, jeshi la inspector, jeshi la mtu mmoja linaungana na TMK Wanaume Family, tunaenda kushambulia TM Upanga East Coast.
Yeah.
Hilo linajulikana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli ni kwamba memba mmoja wa Gangwe Mob alitoka akaenda kujoin, lakini ilikuwa mimi haikuniumbisha sana kwa sababu ilikuwa inaonekana, ilikuwa inasemwa kwamba labda mimi nilikuwa nambeba sana Ruten.
Gangwe. Akaingia huko.
Lakini kingine pia ilikuwa inaonekana kama Ruten alikuwa hapati nafasi ya kutengeneza album na nini. Kwa hiyo lilivyoanza kundi alinieleza, nikamwambia it's okay, kama unaona unaweza kufanya kule na utapata nafasi ya kutengeneza album itakuwa vizuri. Na Mkubwa Fella alimpa nafasi, nadhani yeye alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza album baada ya Nature nafikiri. Alitengeneza album yetu, album yake inaitwa Najitoa Mwanga.
Yeah. Najitoa Mwanga, yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo of course member mwenzako akiondoka lazima kuna kuteteleka kidogo. Kulikuwa kuna miumbo fulani, lakini na mimi pia nilikaza kama solo artist, na mimi nikikutana na watu tunapigana kweli kwenye juu ya jukwaa. Lakini
Uliwachapa. Kuna mishari fulani, kuna nyimbo zako kawa.
inaitwa mishemishe.
Kumbe unajua. Babu akawa.
Kwa hiyo ushindani ulikuwepo, lakini siri ya sisi, unajua sisi tumeishi kama familia.
Yeah, sure.
Kipindi hicho sisi tunafanya mziki kwa Temba, mimi kama kwangu, nikitoka hapa tunaenda tunakutana pale Unubi, bwana vipi, tunatembeleana hivyo, tulikuwa kama family friend. Tunajuana wazazi wetu, ndugu zetu, familia zetu. Kwa hiyo sisi minyukano yetu ilikuwa ni juu ya jukwaa.
Okay. Lakini
Tukishuka mambo mengine yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Namtembelea kaka Rashidi, unapikwa ugali mkubwa na mchicha pale kwenye Taifa B pale.
Yeah.
yeah.
Ukiwaambia Taifa B watu wanajua saizi ndo kumejengwa kiwanja kikubwa pale, lakini pale ilikuwa eneo letu la kujidai, maskani TMK.
Okay.
Kwa hiyo sisi nyuma ya hapo tukikutana kweli tulikuwa tunashambuliana na nini, tunatengeneza mistari kwenye manyimbo, ilikuwa hivyo. Baadaye ikaja kujoin kwenye hiyo TMK Wanaume Halisi.
Halisi hapa kama ambavyo tunaendelea kupiga nao stories na stories zimenoga sana. Babu alituambia bwana namna ambavyo kidogo mambo yalivyokuwa na upepo ule wa TMK kidogo ukamtekenya kule kwenye group yao, lakini kama ambavyo umesikia anasema babu anatukumbusha kwamba wao walikuwa Wakiwa kwenye jukwaa huko ndio tunaweza watu wanaweza kuwa wanachapana, lakini kwenye maisha ya kawaida bado walikuwa wamebakia kama ni familia. Rashid, una cha kuongeza hapa kwenye vurumai za mwanzo hapo na Dude la Kamua lilivyotoka hapo?
TMK Dude la Kamua, ukisikiliza vizuri kule mwisho kuna sauti nyingi sana ambazo zimesikika au vipi eh?
Yeah.
Yeah.
Sauti ambazo nakumbuka kipindi kile wakati mkienda kwenye radio interview, yani kelele zitasikika sana, yani kunakuwa kuna vibe like tofauti sana.
Yeah.
Utofauti ambao mlikuwa nao kwenye issue za makundi na makundi mengine ambayo yalikuwa yanafanya nyie muonekano wa kitofauti na wa kipekee kwa watu ambao fahamu ilikuwa ni nini hasa?
Kwanza sisi unajua watu walikuwa hata ngoma zao kusikiliza au ngoma zetu kusikiliza zilikuwa sio za kuiga, ni ngoma za kucompose wenyewe. Alafu tulikuwa tunakwenda na idea zetu wenyewe kwa producer. Bwana, hebu piga hivi, piga hivi, piga hivi, piga hivi. Akipiga mwambia, unaonaje, kwa nini kinanda usipige kinanda, piga kama kinanda. Kila mtu, yani kila mtu alikuwa anatoa idea zake, sisi wenyewe kwa wenyewe. Umeona? Tulikuwa tuendi sisi kwa producer tunakuta eti kashatengeneza beat tayari. Alafu sisi labda ndo tunaenga. Hizo zilikuwa ni mara chache sana. Au sio bwana?
Okay.
Na okay.
Lakini sisi tulikuwa ni wenyewe tu, yani kwamba beat unakuta wenyewe, afu maneno yetu yanasikili, yani unasikia mazima mazima. Hatuumi neno hata moja. Mtu akianza kuimba verse mwanzo hadi mwisho unamsikia, wewe unamsikia kila kitu kazungumza kitu gani.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine ukiwa naimba mpaka upate urudishe rudishe hivi ndo yani unapata taabu hivi, si unajua? Uliwind rewind sasa wewe una rewind vipi? Wewe unatakiwa usikilize wimbo, ukiusikiliza mtu anavyoanza mpaka anapomaliza unajua sasa jamaa wamezungumzia kitu fulani.
Yeah.
Wamesimama wamekuzungumzia kitu fulani.
Sifa ya TMK ni Kiswahili chake.
Yes.
Maneno yetu huwa tunaandika mazima mazima. Na ndio maana ukisikiliza unajua hii TMK Star.
Tunatamka.
Okay.
Yeah.
Rap katuni.
All right.
Yeah.
Sawa. Dolo.
Hey, nipo mzee mwenzangu.
Upo? Tukikaa baa tunakunywa mpaka
Tunakunywa we, tukishua tunaona he, kumbe mambo ndivyo yanavyokuwa. Tuko razi ile 150 robaki asubuhi, bora tuna maandazi na tumbua.
Ewa, hapo hapo. Bana Dolo, ilikamua lilivyotoka ile.
Yeah.
Mimi nataka kujua kwa sababu wewe kipindi hicho si ulikuwa uko kimpango wako, sio bwana? Si ndio?
Hapana, hapo nilikuwa tayari watu wachuja nafaka ilikuwa tayari.
Si ndio wachuja nafaka? Sawa.
Ila tu kwamba ile baada lile vuguvugu lililotokea pale kati ndipo P-Funk muda mwingine alikuwa na Twitter kama bwana njoeni mtu fulani na mtu fulani njoeni studio. Kwa hiyo hawa pia baada ya kuwa na lile vuguvugu tuliposhauriana kama bwana kama vipi, alafu pia D-Chief alikaa muda mrefu bila kurekodi.
Yeah, D-Chief, yeah.
Kwa hiyo pia ilikuwa ni njia moja hapo pia ya yeye pia na kupata nafasi. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda mwingine tunawasikia katika kapela tukikaa pamoja.
Na alipita humo D-Chief humo. Alipita sana.
Tukikaa pamoja sometime anakuamua na anaamua tu kashapata mambo yake, anaanza tu hakurukua mara hivi hivi na hivi. Oyo jamani nyie vipi kwa mende mkarekodi ile ngoma vipi jamani, unajua zile. Sasa ile kutokea nafasi ya wewe majani kwamba sasa oya kumekucha.
Yeah, sure. Yeah.
Bwana aliondoka asubuhi na mapema. Mimi wakaniaga kipindi kile tunatumia visimu vidogo vile vya Siemens.
Kama kidole.
Oya bwana mimi sisi tunaelekea studio bwana, uko wapi? Basi kama vipi nyinyi nendeni. Kurudi watu wakarudi na lile dubwana sasa zigo sasa tunalisikiza kwenye double decker sasa mtume.
Dubwana.
Mkumbi banje baba.
Umesema double decker nini? Umezungumzia double decker unamaanisha nini?
Si redio zile.
Redio za zamani zile.
Za huku na huko vipi?
Spika huku na huku na huku.
Alafu cha kuongezea wasichokijua watu, au sio? Yaani hii Kamua hii ilitokana na mtu mmoja, naye bila kumtaja huyo mtu itakuwa sio vizuri. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Jax.
Jax Harambe? Au Jax yupi?
Wa Mwananyamala yule.
Jax Mwananyamala.
Ah, okay.
Lakini sisi tushazoea kumuita Alani Alani.
Ah, okay.
Yaani tunamuita Alani Alani, ujue kwa sababu gani? Alani Alani maana yake chizi chizi. Huyo mshikaji huyo, unajua ilikuwa vipi? Tulienda siku moja, kulikuwa kuna party moja nani ilikuwa hapo Mikocheni.
Eh.
Ni kwa mimi na D-Chief. Sasa akatuona tumekaa hivi. Yeye yuko pembeni kabisa, anapata pata vitu vyake. Bwana wale CWM wale. Akamtuma mtu mmoja, nani? Dada, naomba kanitie wale pale jamaa wale pale. Sakaja pale anatuita nini, oya kuna jamaa anawaita kule.
Unajua ile tunaanza kuulizana mwana wafu kipindi hiko ndo ugumu, unajua ile ugumu wa hardcore. Huyu nani anatuita huyu sio nini nini kuaje hapa anatuitia vipi?
Anatujaribu wewe.
Anatujaribu. Anatujaribu. Unajua tunaulizana mimi na mwanangu Dichifu. Mimi nikamwambia Dichifu, hebu twende tukamsikilize, wewe jua huyu mshikaji anasema vitu gani. Twende tukamsikilize. Fika pale akamwambia kaeni hapo bwana. Ah, vipi wanangu poa. Ah, oya, ujue mimi sijasikia mawe siku nyingi, ujue sijasikia mawe mimi. Kwa hiyo kama sijasikia mawe sielewi ujue. Ah, kwani yule mtoto Majani anarekodi shilingi ngapi pale kwake? Umeona? Umeona bwana? Baba Majani kipindi hiko kwa Majani pale nakumbuka ilikopo mkono au sio bwana? Bwana anarekodi mkono pale mkono eh. Sasa sikilizeni Jumatatu nipitie twendeni. Ah, sikujua masiara mwana.
Du. Bana.
Kweli Jumatatu tumempitia pale Jumatatu. He, kweli kaamka nini yupo fresh.
Du.
Kaogaoga fast akafanyaje? Sisi tunajua masiara paka kwa Majani. Kufika kwa Majani, magonga kwa Majani, Majani kafungua nini, haya vipi? Ah, bwana Majani eh. Hawa watu mimi nawakubali sana. Au sio bwana? Mimi naomba warekodi ngoma au vipi? Kweli Majani kachukua kataja hela yake ile pale, kachukua hela yake. Ndio sasa ukaanza sasa ule mzungushano ule
Ah, kwa ina maana Kamua ndio jamaa alilipia like jiwe tano hizo. Bana.
Alilipa mshikaji.
Yupo wapi huyo jamaa? Maki yule.
Yupo, tunawasiliana naye kila siku, tunawasiliana naye mshikaji.
Huyo Alani Alani.
Alani Alani, Jax Alani Alani.
Sasa huyo inabidi umlete huyo.
Ah, nitakuja naye.
Show inayofuata ya TMK inabidi aje kwa sababu huyo ndo ametuletea Kamua huyo ujue, katoa hela yake ujue kwa lava.
Nitamwambia.
Yeah.
Yes.
Au watu kama hao kwenye historia inabidi tuwaweke au lazima watajwe kwenye hizi historia.
Kuna watu wana moyo Jabiri wa kufanya investments kwenye muziki, yani mtu anakuwa anatamani afanye kitu hivi kwa ajili ya
Yeah, kabisa. Kabisa. Oya, sio mchezo kutoa jiwe tano kipindi kile.
Alitoa kisu kimoja, hapo akasemaje? Kwa sababu nyinyi sasa ndio mtakao mnakuja studio. Ila chukueni na hii jiwe tatu hii, mtafanya fanya nauli na kula kula nini walinde
iwalinde.
Bwana.
yani.
Mambo ya transportation na nini.
Kwa hiyo kumbe ametoa jiwe nane jamaa.
Mimi nataka nisikie nije kusikia ngoma tu ndo nitafurahi mimi basi.
Bwana.
Bwana jamaa alipoanza kuisikia ile ngoma, da, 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 da.
Alifurahi sana. Yeah.
Umwambie kitu paka leo.
Bwana, shout out kwake.
Amkumrusha mbona kwenye ile ngoma?
Eh?
Hata kumrusha na nini?
Ah, sasa hivi yule jamaa kama
Kwenye ile ngoma nazungumzia hiyo Kamua.
Jackson.
Unajua kuna watu wengine wanasaidia hawataki kutajwa.
Ah, afu hawapendi hivyo. Yani
Yaani kuna watu wanatoa msaada ule wa love, lakini anasema mimi sitaki.
afu yeye kutajwa mambo ya kutaja taja kwanza yeye hapendi mambo ya kutaja taja.
Yeah. Yeah.
Rashid anataka mambo ya muziki wa dance sasa. Tajiri Alani Alani.
Sitoke tene tene.
Njoo vile unajua.
Okay, sawa. So shout out kwa bwana Jax au sio aka Alan Alan. Kwa hatujakimbia mbele zaidi. Nefi, una cha kuongeza hapo mwenetu?
Cha kuongeza mimi ni kuhusiana na ule upinzani ambao ulikuwepo wa TMK na ndugu zao wa East Coast.
East Coast.
Yeah. Kilichonifurahisha ama nilichopenda ni kulikuwa ushindani wenye tija. Yeah. Kama mnakuwa mnawekeza nguvu, akili na uwezo wako wote kwenye kutengeneza kazi nzuri, lakini huko maisha yenu yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ilisababisha kupata kitu kizuri sana, tofauti na ingeenda ikawa ovyo zaidi mpaka unajua zile za kutafutana nini.
Yeah, sure.
Yeah, hicho kitu kimenifurahisha sana kwa sababu ndio maana mpaka leo hii tunapiga Kamua hapa, tunatikisa vichwa yani. Kwa sababu kilichowekwa pale walitumia akili nyingi sana kutaka kufanya kazi ambazo inaweza zikaishi.
Tunafurahia, au sio? All right.
Yeah.
Sawa. So ladies and gentlemen, tumetoka kusikiliza kazi hizo ambazo tumezitaja hapa, na kimsingi ni kwamba Kamua inabaki kuwa ni moja kati ya joints ambazo ni classic na zilifanya vizuri sana wakati ule. Sasa nitacheza wimbo mwingine hapa ambao huu bwana sio huu sio Classic Jam of the Hour number 2, bali ni wimbo ambao ni muhimu katika historia ya kundi hili. Tumecheza wimbo mmoja hapo, let's have this one, na hii inabakia kuwa ni alama nyingine pia ya TMK wanaume. Wimbo huu bwana, ndugu yetu Temba humu alizungumza na Mjomba Hasani awashe koroboi. Mbu ndani wamezidi. Dude linaitwa Nyumbani ni Nyumbani. Kabisa kabisa, hamna mtu ambaye alikuwa haujui wimbo kwa kama alikuwa anapenda Bongo Flava na rap. Yani kila mmoja alikuwa anapenda, mpaka watu ambao wakati ule walikuwa wanapenda Bongo Flava zile za kuimba, lakini Nyumbani ni Nyumbani ilikuwa kwanza ni inspiration kwa sababu ilikuwa inamfanya kila mtu athamini kule ambako alitoka, na ni wimbo ambao ulikuja ukazindua vijana wengi ambao walikuwa wanaona noma, yani labda maeneo ambayo yametokea, hasa yale ambayo yalikuwa duni. Mfano sisi ambao tulikaa sana Temeke kule, wapo ambao wakati tunakuwa nao ni kweli walikuwa wanaona aibu, hasa kama alikuwa labda brazameni sana.
Sasa ngoja nikuongezee.
Anaonekana.
Wakati tunaanza kitambo hicho, ulikuwa mtu yeyote ukienda town huko si wapi, ukutana na watu Mikocheni, watu wakiulizwa bwana unakaa wapi, mtu akwambia baada aseme Temeke, anashindwa kusema Temeke, anaona noma. Anasema ah, mimi nakaa Chang'ombe. Unapajua Chang'ombe sehemu fulani, sehemu fulani Chang'ombe pale, ukikata hivi ukichukua magari ya hivi si nini Chang'ombe pale. Sasa baada ya nyimbo hizo unasema wewe kutoka hizo hapo hizo si nyumbani nyumbani. Mpaka masista dua ukiwakuta Mikocheni si wapi unakaa, mimi nakaa TMK.
Yeah, sure.
Na unang'oa kabisa.
Maandishi matatu.
Shout out to TMK. Kimsingi ni kwamba group ilifanya watu wa TMK wakawa wako proud.
Yeah.
Au sio? Kila mmoja kila mmoja alikuwa yuko proud na TMK.
Lakini mtu ajisikia yuko nyumbani.
Kwa hiyo pale kusema kweli mnastahili hiyo heshima kwa sababu mlifanya watu wakawa wako very proud na TMK.
Hadi nje mwanangu, hadi nje mtu akiuliza wapi kwa TMK, yeah, mjanja wewe.
Ilikuwa ni
Maandishi matatu.
fahari, si unajua.
Oh, so wako ni upajui TMK wewe?
Sasa ilikuja ikafanya hivyo. Sasa wacha tugeuke upande wa Temba, Tembele.
Tembele Dracula Man.
Tembele. Tembele, umu safari yako ilikuja ikasikika rasmi kwamba bwana Temba yuko ndani ya TMK wanaume. Walau unaweza kutuambia safari yako mpaka kuingia na ukatokea kwenye wimbo huu.
Unajua wakati TMK inaanzishwa mimi nilikuwepo, lakini nilikuwa niko jeshini.
Okay.
Nilikuwa JKT pale, kwa hiyo tulikuwa jirani. Kwa hiyo mimi muda ambao sina kazi nakuja kujoin na washikaji. Kwa sababu hata muziki tunaanza zamani tulikuwa pamoja KR, Kalama, Doro.
Yeah.
Tumetembea sana kwa miguu yani mpaka sasa hivi visigino vina alama. Kwa hiyo mimi nilikuwa rahisi kujiunga na TMK. Kwa hiyo nilivyotoka jeshini nikawafuata pale washikaji, nikamwambia bwana huku mimi kazi ishakuwa balaa tena. Kwa hiyo kuna namna gani hapa? Wakaniambia bwana namba ipo. Kwa uwezo uliokuwa nao unaweza kucheza. Wakaniweka namba 8 pale. Tukaingia tukapiga mzigo. Ikapigwa pale, nilianza na yeye.
Yeah.
Yes, nampenda yeye ndo ikaunganishwa na hii nyumbani nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana zilikuwa hit song zote ambazo zilileta balaa naweza nikasema ndani ya nchi na East Africa kwa ujumla.
Of course, yeah.
Yeah.
Verse yako yani ni kama uliingia ukiwa na ghadhabu hivi yani.
Yeah.
Na ile pia yani ile pia dude limeanza tu Temba huyo hapa yani. Sijui kama ni kama ku introduce kwamba oya Tembele sasa anaanzisha ume na vitu kama hivyo.
Kunaye
So unaisikia, nafikiri ulikuwa unaisikia verse hapo mpaka ukawa unasikitika.
Yeah. Yeah.
The way ulikuwa una flow.
Kwa sababu ilikuwa tupigie tuna hasira na tulikuwa tunataka tufanye, inatakiwa ipatane hit classic.
Yeah.
Kwa hiyo kabla tujarekodi tulikuwa tunafanya mazoezi wakati P-Funk anaangalia nani aanze. Kwa hiyo nilipoona sasa hii ndio ya kwanza, hii ya kwako.
Okay.
Kwa hiyo
So P-Funk ndo aliona eh? Aliona huu moto vipi huu?
Mimi ndo nikafungua hata nakumbuka hata Mangoya alikuwepo. Wakati tunatengeneza wakati tunafanya mazoezi pale kabla pesa hazijachukuliwa.
Alikuwepo wakati inarekodiwa hiyo. Okay.
Hata Ngoya mwenyewe akasema hii ndio yenyewe, hii ndio yenyewe verse.
Okay.
Hata ukiangalia gazabu tulizoimba kule kwa sababu maisha kipekee alikuwa kwa tight, kama unasikia nimemuimba yule mjomba Sani, yule ni mzee alikuwa yuko nyumbani kwetu pale anauza mbege.
Bana, alikuwepo mjomba Sani.
Yupo, alikuwepo, amefariki sasa hivi.
Okay.
Alikuwa ni mfanyakazi wetu nyumbani.
Alikuwa anauza mbege.
Sisi nyumbani Manza alikuwa anatengeneza mbege zamani pale Chang'ombe.
Da.
Kwa hiyo kazi yake alikuwa ni kupika pika ndizi zile nini, kutengeneza ulezi. Kwa hiyo ninapomwambia washa kwa bomu ndani mbwa amezidi nyumbani, kipindi kile mvua ikinyesha kuna mtaro fulani huko pale nyumbani wakina Kiara wanaujua. Maji yakijaa yanaingia mpaka ndani. Kwa hiyo unakuta tunavizia sasa, kama mvua inanyesha tunategesha kitanda tunanyanyua juu ya stuli.
Bana.
Sasa kwa hiyo alikuwa analala huku, mimi nalala huku na mdogo wangu mmoja anaitwa Jimmy.
So ulikuwa unalala naye kweli?
Tunalala chumba kimoja. Yeye analala kitanda chake kiko huku peke yake, mimi nalala na mdogo wangu anaitwa Jimmy. Sasa siku mvua imepiga, sisi tumetoka kuzura, tumeingia tumelala.
Okay.
Umeme inabidi mzime kwa sababu maji yameingia ndani. Kwa hiyo sasa tumelala usiku mbu Ndo napiga sigio na mjomba Sani, washa koroboi.
Sasa kila
Kwa sababu umeme hamna, ndio koroboi ndani mbu amezidi ulali babu. Kwa nikaichomeka mle kwenye vesi.
Hiyo ndo TMK sasa halisi.
Halo.
Sasa hii ndo real hip hop, yani maisha halisi.
Yeah.
Watu wanazungumza maneno mazima mazima.
Halisi. Uhalisia, yani uhalisia.
Uhalisia.
Kwa mfano kama hapo Temba amekuambia kabisa ni maisha yake.
Yeah, definitely kabisa.
Ilikuwa
Yeah.
No.
shida.
Na I wanted to ask kwa sababu kuhusiana na hiyo mjomba Hasani, kwa sababu baadaye, kwa watu ambao tulikuwa na TMK pale, washikaji zetu tulikuwa tunawaona wanaitwa Hassan.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaita hivyo mjomba Hasani kwa sababu hiyo, yani kwamba oya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka kumjua kumbe bwana mjomba Hasani alikuwepo kweli na kweli mbu.
Aligongwa na gari pale pale Chang'ombe nyumbani.
No.
Aya, da.
Alikuwa anavuka hivi kashapiga vitu vyake, kaliona akaona fuso sijui akajua korola. Akakubishana nalo.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Rest in peace mjomba Hasani bwana, umetuletea klasiki sana.
RIP.
Na tumemzika karibu na YP.
Ah.
Kule kule nyumbani Chang'ombe, karibu na marehemu YP na yeye yuko hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu siku akienda kwenye kaburi la YP pale, yeah, sasa yuko pale.
Atalikuta. Okay.
Mjomba Hasani.
Safi sana. Sema verse ukisikiliza sasa hivi Tembo na maki hapo umekuwa unasikitika hapo. Yani unaona kabisa kuna feelings fulani umezipata hapo.
Yeah, sana. Alafu kile kingine watu wajui nyimbo ina video. Nyumbani nyumbani, lakini haikutoka.
Hii Video haikutoka mpaka leo.
Video anayo P-Funk. Mara nyingi yeah, nilishamuuliza mara ya mwisho, nilimwambia kwa nini hutoi? Anasema nasubiri mpaka wote mdedi. Nikamwambia utaanza wewe. Nasubiri tudedi ndio atoe. Nikamwambia utaanza wewe.
Mzee nasubiri mpaka wote mdedi ndo nitoe mzee.
Shout out to P-Funk bana, inabidi siku akija hapa tu tumuulize kwa nini unasubiri wadedi ndio iachie hiyo video.
Chia chupa hiyo.
Na vile sasa kingine Maamusha aliniambia eti imefutika kutokana na sijui na nini na nini, nikamwambia umeona? Mungu na maajabu yake haya, tumefanya nini?
Aya.
Kiara kwenye video na bonge la mswaki la mti.
Yeah.
Bana.
Afu na msuli.
Inapiga msuli.
Bana. Hiyo video ilikuwa very interesting inaonekana.
Bonge la video basi.
Anyway, sawa. Ndio mambo. Mzee Dolo pale ukasema kwenu ni kwenu hata kama kumeezekwa pamoja si hoja.
Si hoja.
Sasa nikaa najaribu kuifikiria hiyo nyumba leo.
Na siwezi kuwalaumu, najua sote sisi ni wamoja.
Ni wamoja.
Mbona sisi ni wale wale kila siku mlo mmoja?
Mlo mmoja. Mimi nilikuwa nataka kujua tu hiyo nyumba yenye pamoja uliona wapi, TMK au uliona wapi mzee?
I say, yani kulingana na kipindi kile wazazi wetu wanakula komoni.
Mpaka buje.
Komoni mpaka buje.
Keko machungwa.
Bana komoni kitambo je.
Sasa nyumba mzee kaezeka pagala lake vizuri, au sio bwana? Sasa kutokana na uwezo wake yeye anaona wewe niezeke nyumba yote nzima hii. Haiwezekani. Nyingine mimi hela kula komoni nitapata wapi? Kwa hiyo anawezeka upande mmoja, kama mkiamua kaeni kaeni, msipoamua kukaa basi. So
Sehemu nyingine inatolewa matoleo yani.
inatolewa matoleo tu kule. Yeye anawezeka upande mmoja tu basi. Chumba, sebule, chumba. Kaeni familia. Au sio anataka kukaa kae. Au sio bwana? Sasa mimi pale nikapata idea mule mule. Tuko na nyumba Keko kule, kwa Keko Machungwa kule.
Ah, kwa ni kama vile mko mnajenga wenyewe tu, si ndio?
Ehe, lakini si mimi kabisa nakaa mtaa Mganda katika nyumba zile za kota za serikali. Lakini kule mzee pia alinunua nyumba kule. Sasa kwa hiyo nilikuwa naona hicho kitu kwamba mzee anafikiria sana kula au sio bwana, vyombo vyake, yani nyumba kaezeka upande mmoja tu.
Vyombo vyake.
Umeona, kumalizia upande wa pili anaona wewe usinitanie wewe.
Sio poa.
Bajeti takata bajeti.
Muda gani mimi nitafanya muda gani nitafanya mambo yangu. Kwa hiyo mimi nikapata idea kwamba kwenu ni kwenu, hata kama kumezeka pamoja si hoja.
Sio hoja, yeah.
Umeona kwamba ni ndio nyumbani hapo, au sio bwana? Unaweza kutana na dada zako fresh tu, utafanyaje sasa? Ndio hivyo, ndio maisha.
Sawa sawa.
Watu tumepitia huko, unajua zile Dada analala kule, wewe unalala huku, lakini siku ya siku ukija kukua, ambaye bwana wewe asikia kama vipi, toka huku nenda kalale sebuleni.
Yeah. Okay. Okay.
Ndio maisha.
Yeah, kweli.
Unakumbuka Kiumeni tunashindia kashata na karanga.
Kashata na karanga.
Na kahawa.
Na kahawa, maji mengi.
Maji mengi, afu sometimes tunamtuma.
Tunaingia asubuhi saa 2 tunatoka saa 6 usiku.
Alafu saa nyingine tunamtuma distanga, oya baka vipi mwanangu Luka pale, uwasibu pale.
Diesenga, Diesenga.
Wewe uwasibu pale, anaenda kuchukua ukoko na maharage, mnachanga 500
Kibla oya.
Tarudi baada ya matangazo.
500.